To my channel. And also press this bell icon.
Yes. Hello, hello, my people. Hey, wacha niwaambie my people. For sure, mambo yametendeka mingi. And here again, hawa majamaa bado wako hapa. But I really love what DCI Fred is doing. Na vile DCI Fred anakuja na wao step by step. I really love that. But those people bado they are not clear to my ears. They are not clear at all. Ukiangalia hawa watu na vile DCI Fred amewa interrogate in a very good manner, lakini mimi sioni ukweli ndani ya hawa watu, wala sioni kama kuna kausuri fulani wanaweza wakatuletea ama wanaweza wakamsaidia Senior Dave with anything. I don't see. Nimefurahi yale maswali wameulizwa na DCI Fred. To a point it's as if wanaendelea kuhepahepa. Ni kama pia wao wameangalia, wameona hii mission already we have failed. Kile kitu ambacho tulikuwa tumekipanga tushatupa mwamba tayari, yaani tushatupa kila kitu, ishaisha, everything is done, hawawezi tena. So kama wanaenda kukuja with another trick, already wamegundua akili ya DCI Fred iko imara na imewaangalia vizuri, na hasa wagundua their agenda ambayo wako nayo, na wameshajua DCI Fred is not fearing. Manake angekuwa ni mtu mwenye anatepetea tepetea tu hivi, anaogopa ogopa, angeogopa kuongea with OCS, na hata angeongea na yeye hangeweza kumwambia point blank that we are not going into the forest. Manake mimi napenda sana DCI Fred, maana aliambia yule OCS for sure hatuingii huko ndani, maana the time is up, masaa imeisha. Hata kama OCS alijaribu kuinsist, lakini DCI Fred akamwambia no, we must go back, tufanye hii kazi kesho. Sasa hivi nashangaa these people are here. Kuna swali ambayo sitaki kurudia kile ambacho wamekiulizwa na vile wamejibu, sitaki kurudia, lakini kuna kitu hapa nataka tuangalie, maana wameulizwa, kuna maswali mawili nataka tujenge hoja zetu sasa hivi kwa hayo maswali ambayo waliulizwa. Mko na experience, mnaweza mkaamua sasa hivi vile tuko hivi, tukaenda into that mission now, not tomorrow or any other time, no, but now. Uliona vile wameanza kutepetea, wameanza kutepeteka. It's as if they were not even ready with the mission. That is why wameanza kuangalia, mara wameanza kusukua na sukua huko, waseme unajua saa hii hata hatuna uniform, wacha tuende tujipange tuwe tumepepa uniform. Nonsense! Kwani ile siku wakienda were they na uniform? Mbona saa hii ndio wanataka kusema waende into the station wajihami wavae uniform ndio waende? Imagine these people are crooked. Hata akili hazifanyi kazi. Hata wangekuwa ni wale watu wa kuwepa, manake hilo swali ni created on the same. Kile kitu ambacho walikuwa wanataka kukifanya, they wanted kama wameona DCI Fred anaweza akawaambia tuende saa hii on a mission, na wakapima wakaona, tukiambiwa tuende saa hii hatuja raise an alarm huko in the forest that we are coming with those people, ili ile mission yao iendelee sawa sawa na vile walipanga, itakuwa imefeli. So DCI Fred alikuwa amewanasa wakati hawako ready, kama wanaenda forest, halafu yeye awaambie tuende saa hii, which means hawatafanya communications With OCS, na OCS hatapata muda wa kufanya communication na wale wenye wako kwa msitu, those goons, ili wajipange. That's why wameepa. Number one, hiyo I need to talk that. Wameepa vizuri sana that we are not going, lazima tuende kwa station tujiandae, tuvae uniform. Tena nikasikia DCI Fred akiwauliza vizuri, akiwaambia hapo hatuwezi enda with a uniform, manake the uniform it will raise an alarm. Akawa amewafunga. Na hata ningependa waulize vizuri kabisa, hata the other day tukienda to walikuwa na trouser inakaakaa hivyo hivyo, lakini hawakuwa ina uniform. Kibet alikuwa amevalia champa ya black. That is not a uniform. Mbona saa hii anaepa eti we need to go and even to find uniform? Nonsense. Kitu ingine ambayo inakuonyesha dhahiri shairi hawa watu walikuwa na mbinu fiche na kuna kitu wanakiandaa kukifanya. Hey, angalia alipoulizwa, achana na hiyo ya experience hiyo nayo, hata kama wamejaribu jaribu na wenyewe ukiwaona ni ndio wameingia kazi juzi, they know nothing, hawana experience. Hiyo nayo sina mingi ya kusema, these people have no experience. Hata ukiwaangalia wenyewe wanakaa kuogopa ogopa tu, lakini ni venye wameambiwa nyinyi kazi yenu ni kuwapeleka kwa msitu, lakini huko kumeandaliwa magoons ambao watadili with the DCI Fred. Nyinyi mko tu hapo as a backup. They have no fear, maana wanajua kila kitu ishapangwa. That is why ile mara ya kwanza walikuwa so ready. Saa hii they are not ready to go into the mission because haijakuwa prepared well vile walikuwa wanataka. So these people only came here kumwangamiza DCI Fred. And I tell you my people, from the beginning mimi niliwaambia hapa, yule mtu ambaye anawindwa ni DCI Fred, not even Senior Dave. No, DCI Fred ndiye anawindwa hapa, eh? Yes, mtu mwenye anawindwa hapa ni DCI Fred. That is why walitafuta mpaka Chiriku aende kuwa in a relationship with Bravo, with the nani, the magaidi, ili waweze kupata link ya kumfikia DCI Fred. That is the point blank ya hiki ambacho kinaendelea hapa. My people, we need to put more prayers on DCI Fred. We need to protect DCI Fred with the prayers as much as we can. Popote pale mahali uko, do it. Again, we are requesting Senior Dave on a polite manner aangalie, amulete yule Pastor Prince. At least tuone kama yeye anaweza akafanya something different hapa ndani ya Senior Dave. And I'm very sure there is good things ambazo zitaenda kuja. Yes. There are good things ambazo tutasiona after Pastor Prince amekuja hapa. After sisi sote tumeungana in prayers. Hata Senior Dave organize one of the day. Iwe ni siku ya maombi tu. Manake I believe by the way in prayers. Na ni maombi ndio yamefanya Senior Dave amefika umbali huu. If it was not prayers, hey. Zile vita hawa watu walikuwa wamejiandaa nazo, wale watu venye walikuwa wamejisona, Senior Dave angeona moto without smoke. Moto without smoke. But because of the power of the unseen who is only God. Achana na huyu Bravo wa kuanza kujiita unseen, unseen. Just nonsense. Hii mambo haingefika mahali imefika. But with God, everything is possible. My people, let's continue with the same spirit. Tuwaombe, tuwasaidie in any way possible. At the end, tutakapoiona hii mission imeisha vizuri, everything imeenda successful, we are going to be happy. Na ninakuambia maajabu ambayo yanafanyika. No wonder ukuje kuona the most dangerous criminal, the most dangerous criminal I've ever seen akiwa mtu mzuri. The way I'm seeing things are going on. Bravo hataki kubadilika, lakini the circumstances are going to force this man until mpaka kwa ukuta, mpaka muone Bravo akianza kukaa in a life yenye hajazoea, akiwa aendelee kuwa transformed mpaka awe mtu mzuri. I'm seeing something like that, but that is through God's power. Wengine wanaweza wakasema, "Hey, Amanya, oh, why? Unaona Bravo anaweza geuka." Hata mimi sioni Bravo akigeuka. Bravo ni mbaya. Yule mtu ni mbaya. Ndugu yangu, yule mtu ni mbaya. But through God's will, through God's power, which changed Ndoro, can also change this man. Na mtu kama huyu akigeuka awe mtu mzuri, by the way, he will be a very good person in the society. My people, tuendelee kuombea everybody mema. And by the way, there is something I've ever told you. Unapokuwa hapo katika maombi, pray also for me. Nikumbuke tu kwa maombi. I'm passing through a lot. Ni mengi ambayo yanatendeka. Sometimes unaweza ukaniona nimepotea kabisa, but I'm here again breathing, thanking God for everything that he has done to me. You also pray for me. I also need prayer. Manake I know without God's power, without God's will, without the prayers, ni vigumu. I'm telling you that. And I promised I will come with my testimony, with my life journey, one of the fine day, na mtashangaa. It will inspire many. Niweke pia kwa maombi. God is good. Let me finish with this. Muwe na usiku mwema, mtulie vizuri, tukutane on the next day with the next new video, na Mungu awabariki. Wacha niende nipumzike. Today it has been a very difficult day. Imekuwa siku ngumu, nimekuwa busy na kumenyesha, kumenyesha, kumenyesha. So nimekuwa with a lot of work, so difficulties of life here and there, but we thank God. Mungu awasaidie, Mungu awalinde. Until tomorrow, we are going to continue praising God together. Muwe na usiku mwema.